Mara nyingi huwa anasema kwamba Tanzania tumebarikiwa sana kwa kuwa na mwanamuziki kama ALIKIBA.
Mm. Mm.
Tanzania tuna kila la kujivunia kuhusiana na mwanamuziki huyu ALIKIBA, mmoja kati ya wasanii ambao nyimbo zake ni tiba tosha kwa mashabiki zake, hasa wale ambao wanapenda mziki mzuri.
Mm. Mm. Mm.
ALIKIBA ni mtabibu, ALIKIBA ni daktari kwa wapenda mziki ambao wengi tunaona tunakosewa na wasanii ambao tunahitaji watibu nafsi zetu kupitia miziki, lakini wanatukosea.
Mm. Mm.
ALIKIBA anakuja kutibu yale maradhi ambayo wengine hawawezi kututibu. EP ya ALIKIBA Starter.
Mm.
Kwanza naweza kusema kwamba tokea mwaka huu 2024 uanze, huu ndio mwaka ambao nimeshuhudia nyimbo nzuri zenye kufunza, nyimbo ambazo zinakufurahisha, lakini zinakupa mafunzo mengi kuhusiana na mahusiano, lakini pia kuhusiana na mambo mengine ya kimaisha na mambo mbalimbali.
Mm. Na ameshirikisha wasanii watatu. Nyimbo ipi imekuvutia zaidi kwa wasanii ambao walioshirikisha?
Ukiangalia wasanii wote ambao amewashirikisha katika
Mm.
EP yake ni wasanii ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Ukimzungumzia Jay Melody, Jay Melody ni mmoja kati ya msanii ambaye ana mwaka mzuri kweli kweli msimu huu tokea alivyoachia na yeye album, lakini pia kabla ya kuachia album ni mmoja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi hutaacha kusema ya kwamba Jay Melody anafanya vizuri, na nitashangaa sana kama Jay Melody asipoondoka na tuzo mwaka huu.
Mm. Mm.
Lakini pia ukija ukizungumzia msanii kama Marioo, mmoja kati ya msanii ambaye naye anafanya vizuri kweli kweli, ni mmoja kati ya wasanii wakubwa katika taifa hili la Tanzania sasa hivi.
Mm.
Ukija mzungumzia Nandy, ni nani ambaye haelewi kwamba Nandy ndio msanii bora wa kike katika nchi hii ya Tanzania?
Mm.
Nani ambaye hatajua kwamba Nandy ndio msanii ambaye anastahili heshima katika wasanii wa kike wa kizazi hiki ambacho wameufikisha mziki wa Tanzania mbali baada ya kuachiwa kijiti na Vanessa Mdee akakivaa Nandy, na Nandy akatumia nafasi hiyo vilivyo kuupeleka mziki wa Tanzania hasa kwa upande wa wanawake nje ya mipaka ya Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba EP ya ALIKIBA imeshirikisha wasanii bora. Nikisema wimbo ambao wameimba na Marioo ni wimbo mzuri, nitakuwa nakosea.
Mm.
Lakini pia nitakuwa sijatenda haki kwa hizo nyimbo zingine ambazo zote nimezisikiliza, zidi ya Marioo, zidi ya Jay Melody, lakini pia zidi ya Nandy.
Mm.
Zote nyimbo nzuri. Mimi nimekoshwa na EP ya ALIKIBA kwa sababu humo ndani sijasikia neno ifinyie kwa ndani, sijafikia neno ikalie taratibu.
Mm. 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 We.
Yani humo ndani amezungumzia mapenzi.
Kwa na maana ongea lugha za matusi.
Yani mapenzi ameyazungumza, lakini hakuzungumza kwa lugha zenye ukakasi.
Eh. Mm.
Amezungumza kwa lugha ambayo sisi wote tunaelewa kwamba, ndugu yangu, kwa jinsi alivyoimba ALIKIBA katika nyimbo zake humu ndani, ameimba nyimbo za kuzungumzia mapenzi kuachwa, ameimba nyimbo za kuzungumzia mapenzi
Mm. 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 Mm.
kupendana. Yaani wengine wameachana, wengine wamevaje?
Mm.
Wamependana.
Mm.
Sasa ukisikiza zile ambazo amezungumzia kupendana, unaweza ukadhani kwamba ALIKIBA amaanisha kwamba, yani unaweza ukajihisi uko kwenye mapenzi, yani wewe ndio unapendwa peke, una mapendwa sana dunia nzima kuliko mtu mwingine yoyote.
Mm. Mashairi yamekaa mahali pale.
Mashairi yanaingia.
Eh. Lakini watu walikuwa wanafananisha.
Na ukisikiliza zile ambazo
Eh. Eh.
za kuumizwa, unaweza ukasema kwamba ALIKIBA amegusa kwenye mioyo ya wale ambao wanapitia kipindi kigumu. Maana maisha Bwana Mungu ameumba sio wote tupate raha.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ukipitia changamoto za mahusiano, mwenzako anapitia raha za mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo ALIKIBA ameangalia wote hapa, hawa wanaumizwa yao hii, hawa wanapendana yao hii.
Mm.
Kwa hiyo imebalance, mzani umebalance.
Mm. Mm. Lakini kabla ya kufika kwengine, Watu wakawa wanaweka utofauti. Jay Melody ameimba na Diamond, nadhani umeona nyimbo yake imekiki kweli kweli, lakini Marioo ameimba na Harmonize nyimbo takriban tatu na zote zikawa zimeiti sana, lakini EP wanakuambia kama imepoza fulani hivi, kuna utofauti. Kwa upande wako unazungumzia vipi Diamond na nyimbo yake ile ya Mapozi imeshika hatamu kweli kweli?
Kikubwa wengi ambao hawajui mziki, unajua mziki mzuri na mziki wa biashara ni vitu viwili tofauti. Alikiba mara nyingi anapoachia kazi zake huwa zinaingia sokoni taratibu mno, zinaanza kuingia sokoni taratibu, lakini baadaye kadri siku ambazo zinasonga zile nyimbo zinakuwa kubwa. Na uzuri wa Alikiba, nyimbo zake zinaishi muda mrefu, kwa hiyo inaongezeka taratibu taratibu. Lakini ukizungumzia Diamond, nyimbo zake zinakuwa ni nyimbo ambazo zina hiti kwa muda mfupi, lakini pia zinapotea haraka. Na ndio maana utazungumzia Mapozi ya Jay Melody, Diamond na Mr. Blue kwa sasa hivi yuko wapi? Eh? Ukiweka hapa leo Mapozi na ukiweka Utu na Utulivu ya Alikiba, unaweza ukasema Utu na Utulivu wa Alikiba ndo mpya imetoka leo, kwa sababu nyimbo ya Alikiba zinaishi, ile tayari ishapotea. Kwa hiyo hata ukiangalia hii EP ya Alikiba imetoka, lakini unaiona kwa muda toka ilivyotoka haina, yani bado haija trend vile. Mimi nakwambia muda, nakupa mwezi mmoja, EP ya Alikiba itakuwa wimbo sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati, itakuwa wimbo, kila mtu anaizungumzia EP ya Alikiba.
Lakini ukizungumzia katika mafanikio ya kimuziki, nyimbo ikitoka tu watu wanakuwa vichwa vimesimamika, kwa sababu Diamond akitoa nyimbo lazima nchi nzima wajue, lakini EP hii imetoka, watu wachache sana wameweza kutambua kwamba Alikiba kumbe katoa EP.
Ndio vile nakwambia mziki mzuri unajiuza wenyewe. Na Alikiba hana sababu ya kutumia nguvu kubwa sana kupromoti kazi zake, kwa sababu yeye mwenyewe anajua anaimba mziki mzuri na mashabiki wa mziki wanaelewa kabisa kwamba Alikiba ndio mfalme wa mziki mzuri. Kwa hiyo hata asipotumia nguvu kubwa kufanya promo, mashabiki wakijua tu mtaani King katoa mziki mzuri, watamfuata. Mimi nakwambia Alikiba hatumii nguvu kubwa. Yeye anatumia uwezo, kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Ukiangalia msanii kama Diamond, sio watu wanazungumza kiubaya, ndio vilivyo. Harmonize ni wasanii ambao wao wanatumia nguvu kubwa sana katika kazi zao za kimuziki. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna bwana mdogo hapa anaitwa Jay Melody. Sio mtu wa kiki, sio mtu wa skendo nyingi, ni msanii ambaye anadili zaidi kwenye nyimbo zake. Lakini kwa sasa hivi unapomzungumzia Jay Melody, ni moja kati ya msanii pendwa kwelikweli katika taifa hili la Tanzania. Lakini pia sio Tanzania tu. Sasa hivi Jay Melody ameshavuka mipaka Afrika. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kiki, skendo ambazo zitakuwa hazina maana yoyote ndio zitakufanya watu wewe wakupende na wakusikilize. Mziki mzuri, andika vizuri, fanya kazi zako vizuri kwa ustadi. Ndugu yangu unatoboa. Jay Melody sasa hivi ni msanii mkubwa sana na hujawahi kusikia skendo mbaya mbaya ambazo zinamhusu, yaani skendo za ajabu zinamhusu Jay Melody. Mziki wake na sasa hivi nimeona ameuelekezea kwenye sehemu ambapo kuna mashabiki wengi, yaani kuna watu wengi ambao wanahitaji kusikiliza mziki. Mimi bro, sasa hivi kuna muziki ambao siwezi kuisikiliza kwa sababu naona kabisa imeshaniacha.
Ndio. Kama ipi hiyo?
Ndio yale yale narudia pale, ukisikiliza nyimbo sasa hivi msanii anaimba nyimbo, msanii acha mbali yeye ifinyie kwa ndani, ni moja kati ya msanii nyimbo ambazo mimi siwezi kuisikiliza.
Afinyie kwa ndani.
Kwanza nikisikiliza kwa watu wazima naona aibu. Yaani nikikaa na watu wazima afu inapigwa nyimbo ifinyie kwa ndani, ipeleke pole pole, Mtoto kautaka, naona aibu. Kwa sababu sisi enzi zetu hatukulelewa hivyo. Sisi kwa tunasikiliza zile nyimbo najuta Tulikuwa tunasikiliza nyimbo hizo kipindi hicho wazee wetu. Mimi sio mtu mzima sana, lakini
Kwa hiyo unataka kusema mziki wa Marioo ni wa matusi?
Nimekwambia kuna wasanii wachache ambao wanapotea. Ndio maana nakwambia msanii kama Jay Melody. Jay Melody namfananisha sana na ALIKIBA. Mziki wake hauhitaji matusi, kutukana, sijui mafumbo mafumbo mengi, hapana. Niliapa siku moja, yaani anakupa vitu laini lakini vinaingia melody, mtu anacheza melody, sauti, mtu unakubali. Jay Melody.
Kwa unataka kuniambia katika EP nzima nyimbo ya ALIKIBA na Jay Melody ndio imekuvutia zaidi? Maana unaizungumzia sana, unamsifia sana.
Nasema naizungumzia hiyo hao wasanii.